Tumekamilisha kazi ya draft ya MOU na serikali imejiridhisha kwamba ni MOU ambayo ina maslahi ya nchi, itasaidia sana maendeleo ya michezo. Sasa leo Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, tumekutana hapa pamoja na ratiba yako kubana, ni kuja kusign MOU hiyo ili tuanze utekelezaji.
Sisi tumefarajika sana na kuona kwamba tayari wizara imeingia katika mchakato wa kwamba tunaanza kuboresha michezo katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Lakini sambamba na hilo bado msichoke, yani muendelee kuwa na sie bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa, lakini pia tunamsaidia rais wetu ambaye ndiye aliyeko madarakani kwa awamu hii ya nane katika utekelezaji wa majukumu hayo.
Kisa cha kuanza Refocus Africa kwenye michezo kwa nguvu zote, michezo, sanaa na utamaduni. Kikubwa ni kwamba michezo inagusa wa vijana wengi. Nikawaambia Refocus Africa, kama tunataka kufanya lolote Zanzibar, kwanza tumsimike rais kwa kukamata vijana.
Sawa sawa.
Bahati nzuri akanikubali. Na unakamata vijana kwa kwenda kwenye michezo. Kwa hiyo nawashukuru, lakini pia nashukuru kwamba utashi wetu sisi kama Watanzania umefikia pale tunapotaka. Kwa hiyo mimi nilichotaka watu tufanye kwenye Refocus Africa ni kwamba tunao watoto wengi ambao wameishia tu. Tukasema kila anayekuja anasema mbona Tanzania kuna talent? Ni kweli zipo, lakini hatua ya kuwatoa kwenye soko kubwa la dunia hatujafanikiwa. Tofauti na wenzetu Kenya, tofauti na Nigeria, tofauti na Ghana. Sasa tunachotaka kufanya sasa hivi ni kwamba tupate mlango waende nje, wakapate ajira, watengeneze ajira, lakini pia si watarudisha hela nyumbani. Hicho ndo lengo letu kubwa hilo.
Bila kwetu tapanda ngazi, ataweka milango wazi, wanamseke tutasikika, tutajulikana. Hey, malumbano vita vya pansi, weka mbali tupige kasi, Zenji Flavor tatambulika kwa dunia nzima. Wizara tuipambe, waziri tumpambe, tumpe upendo, azidi kutupa neema. Msingi tujenge, na tusisimame twende, tujipende pende, michezo iwe salama. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu tumuombe.
Asante sana. Tumesaini mkataba na Refocus Africa ambao una lengo kubwa la kuimarisha kwenye sekta ya michezo na kwenye sekta ya sanaa na utamaduni. Kwa hivyo matarajio ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ni kuhakikisha kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais inatimia, ambayo ni kukuza sekta ya michezo na kufanya michezo kuwa na tija kwa vijana zaidi, kwa sababu tunafahamu michezo inatoa ajira, lakini panapokuwa na uongozi imara, panapokuwa na uongozi thabiti, lakini panapokuwa na ubunifu. Kwa hivyo tumepokea wenzetu wa Refocus Africa, wako tayari kutuletea walimu kuja kufundisha vijana wetu, kuja kufundisha watoto, lakini vile vile watatusupport kwenye kuanzisha hizi academy za michezo. Kwa hivyo tunategemea hilo, lakini kwenye upande pia wa sanaa na utamaduni wenzetu wameahidi kutusaidia kwenye suala zima la kuwawezesha wasanii wa Kizanzibari, hususan wasanii wa Zenji Flavor, kuhakikisha kwamba wanauboresha mziki wa Kizanzibari na wanautengeneza mziki kuwa bidhaa ili uweze kuleta tija kwa nchi yetu. Kwa hivyo kimsingi mimi niseme tu tunatarajia mambo makubwa kabisa na mambo mazuri kwenye kipengele cha sanaa na kwenye kipengele cha burudani pamoja na kipengele cha michezo. Mi niseme tu kwamba ni kweli kwamba miongoni mwa makubaliano ambayo tumefanya pia ni kuwawezesha vijana ambao wana talent mbalimbali na ambao ni wasomi kuwapa scholarship za kwenda, na kila mwaka tutapata scholarship almost 30. Kwa hiyo pia kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu Zanzibar tutahakikisha suala la kunyanyua vijana wetu ambao wanasoma pia litakuwepo. Kwa hivyo ni Refocus Africa inaleta tija pia ya kuendeleza vijana wetu kielimu, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kuhakikisha inasimamia hilo, na tunahakikisha vijana kama ahadi ilivyotoka kwa mujibu wa Refocus Africa, vijana wetu wanakwenda masomoni. Lakini si hayo, tuna mengine mengi mazuri ambayo moja kwa moja yanawalenga vijana, basi Refocus Africa tutashirikiana nayo kuweza kuyafanya. Niwaambie wananchi watarajie mambo mazuri, watarajie mambo ambayo kwa kweli muda mrefu yalikuwa hayajatokea, Na sasa wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inakwenda kufanya. We make everything happen.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.